Mgombea urais huyo wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akiwa kwenye mojawapo ya mikutano ya kampeni.
Uchaguzi mkuu 2020, ahadi za Magufuli mikoa 7 za gusa maisha ya wanyonge. Kama unasema habari nyingi ni uchaguzi.
Ni uchaguzi.
Kwa hivyo limepambwa na habari kubwa kabisa ambayo inasema ahadi za Magufuli mikoa 7 za gusa maisha ya wanyonge, picha ikionyesha wananchi pamoja na mgombea urais wa CCM ambaye ni Rais Dr. John Magufuli. Hili ni Tanzanite.
Sawa, naenda gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa katika gazeti hili, vigogo CCM walivyobana kila kona. Kikwete aongoza vigogo mikoani kuongeza nguvu kwa JPM wagombea. Yasema muda ni mfupi, mambo ni mengi ya kuwaambia watu. Kuna katika habari picha kuna ramani hapa ikionyesha vigogo hao wa CCM ambao wanafanya kampeni maeneo mbali mbali na mikoa ambayo wamefanya. Habari nyingine, Maalim Seif awekewa kigingi urais Zanzibar. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Lissu ahidi kulipa fidia wafanyakazi na waliobomolewa. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Hili ni gazeti la Mwananchi.
Nimeshika gazeti la Majira linaandika askofu wa Katoliki atoa ushauri mzito, awataka wadau watimize wajibu wao, asisitiza haki itawale kulinda amani, awataka wananchi wasikilize sera na kuzipima, aifunda NEC. Ni habari inaonekana pia ukurasa kubwa kabisa hii, ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Magufuli asema mji wa Katoro kuwa wilaya, ni habari pia inaonekana ukurasa wa mbele ambayo imepewa pia uzito wa juu. Kwenye picha ikimuonesha mgombea mwenza wa CCM Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwaaga viongozi wa CCM jana wakati akiendelea na kampeni zake.
Sawa sawa. Mimi na gazeti la Nipashe wenyewe anakuambia mwanga wa jamii. Habari kubwa, mgombea wa ubunge Chadema matatani, anadaiwa kumiliki silaha isivyo halali, polisi wapekua nyumbani kwa nyumba yake. Habari kamili utapata ukurasa wa pili, ikiwa imeambatana na habari picha ikimwonyesha mgombea ubunge jimbo la Singida mjini kupitia Chadema Rehema Mkoha akizungumza na waandishi wa habari mjini Singida jana kuhusu tukio la kupekuliwa na polisi nyumbani kwake. Habari nyingine, wafungwa miaka 2 kwa kumwomba rushwa ya 500,000 mganga wa jadi. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. EWURA yazifutia leseni kampuni 4 za mafuta. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Na katika kidokezo juu pale, mtazamaji, ilani ya CUF yaibua tena fao la kujitoa baraza dogo la mawaziri. Utapata ukurasa wa pili, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Hapa nalo gazeti la Jiji limeandika kwa herufi kubwa ikisema Samia asema TAKUKURU watafuteni waliokula fedha za korosho, lakini pia Kikwete asema wapinzani wameishiwa hoja, chagueni CCM iendelee. Habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele gazeti la Jiji.
Sawa sawa. Mimi naenda kwa gazeti linaloandika kwa lugha ya Kiingereza kabla tujaenda michezo na burudani, Spencer.
Naam.
Nalo ni gazeti la Daily News ambapo habari kubwa JPM asema trilioni 37 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Habari nyingine, bandari ya uvuvi ya kisasa kujengwa Mtwara. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Daily News ambapo ikiwa imeambatana na habari picha ikimwonyesha mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anapiga kampeni mkoani Mtwara hapo jana. Hilo ni gazeti la Daily News kwa asubuhi ya leo.
Katika michezo gazeti la Habari Leo linaandika Amri Saidi Yanga Sports wasitarajie mteremko, lakini pia Azam Coast kazi wanayo leo. Kocha KMC atamba kuimaliza Prisons. Ni habari za michezo ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo.
Naam, mimi nakamata gazeti mahususi kabisa kwa habari hizi za michezo, nalo ni gazeti la Champion, ambapo katika gazeti la Champion habari kubwa ni Msebia amuongezea mabao Sapon, aeleza tatizo la mechi ya Prison. Habari kamili utapata mbele ya gazeti hili la Champion. Na habari nyingine, baba asema babake Samatta huyo asema Samatta haondoki Villa Ng'o. Habari kamili utapata ndani ya gazeti la Champion. Simba ya wapangia Mtibwa fulu mkoko, utapata ndani ya gazeti hili la Champion. Bwalo asema nipeni chama muone kazi Simba. Hayo utayapata ndani ya gazeti la Champion.
Vumilia na gazeti la Majira hapa, lakini kabla sijasoma habari hii umegusia swala la Samatta hapo. Ni habari ambayo ni tetesi zimesagaa sana katika habari za michezo na burudani kwamba huenda akaondoka,
Akaondoka, lakini bado nani Villa iko ligi kuu England. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo sana. Nadhani bado anahitaji kujijenga zaidi akiwa pale pale.
Na wanasema ni maneno tu, lakini bado jana nimesikia kauli kutoka kwa watu wake karibu kusema kwamba taarifa hizo sio rasmi.
Sio za kweli kama baba yake ambavyo amekaa. Unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna mengi vingi.
Kuna vitu vingi sana vinatokea
Hata jana kuna message ilisambaa sana kuhusu uwekezaji upande wa Yanga, lakini baadaye ikakanusshwa.
na ikakanusshwa.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii, mtazamaji, wakati mwingine tuwe makini sana na habari zake kabla hujaziamini.
Samago bado ana miaka mingi bila shaka pale Villa Park.
Yani kweli bado kijana kweli kabisa.
Yeah. Majira linaandika Simba Yanga zapigwa mkwara, lakini pia CAF yatoa ratiba mpya mashindano ya kimataifa. Habari hizi za kimichezo ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira.
Mimi naenda gazeti la Mwananchi michezo ambapo habari kubwa inasema ni mechi 5 za damu VPL. Habari kamili utapata nyuma ya gazeti hili la Mwananchi. Ujue wanaposema ni mechi 5 za damu VPL, pia wananchi wanatarajia sana, mfano timu ya Yanga haikuanza vizuri sana. Kwa mfano Jumapili wanavyocheza na Mbeya City ni miongoni mwa mechi ambayo inakuwa kama wale mashabiki wanawatega fulani.
Ingawa pia sio mechi rahisi kiasi hicho, kwa hiyo tusubiri tuangalie itakuwaje.
Kwa hiyo ina maana nani Mbeya City ni mgumu kuliko Prison.
Tusubiri tuone.
Tusubiri tuone. Sawa, habari sasa.
Pia kila timu imejiandaa vizuri, kwa hiyo
Mashindano ya riadha taifa yarudi kwa kishindo da. Habari njema hii, yote hayo utapata nyuma ya gazeti la Mwananchi kwenye habari za michezo na burudani.
Mimi hapa nina Tanzanite linaandika uwezo wa wachezaji Yanga wazidi kuimarika, bila shaka ni kuelekea Jumapili.
Ni kweli
Gazeti la Tanzanite linaandika hivyo kwa habari kubwa kabisa, imepewa uzito wa juu. Uwezo wa Yanga unazidi kuimarika.
Unazidi kuimarika. Sasa
Na bila shaka pengine tumemaliza magazeti, kwa awamu ya kwanza hii.
kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tutaungana tena awamu ya pili.
Tutakuja. Yes, bila shaka mtazamaji mtazama ambao amepewa uzito wa juu kwenye magazeti ambayo tumekosomea hivi sasa, lakini